Mastercraft on the beat.
Original Mr. Flavor. Every day na party, every day na jolly oh. Oh yeah, move your body. No time for story oh. Where my woman? We supposed to the party oh. No time to check time. Everybody shake it, shake it. Oh yeah, mama eh.
Kwa nini msiwashangilie? Wapigeni makofi na wengine mabinti hawa. Tena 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 tena. Oh. Wakina mama vigelegele viko wapi? Mbona mwapigi vigelegele bwana? Yeah. Mwema. Mshike mkono jirani yako mwambie karibu kwenye sherehe ya Unice. Naam. Kama amenuna muulize ananunia nini jioni nzuri kama hii. Tupokee binti aliyetukusanya mahali hapa jioni hii ya leo. Wote kabisa naomba tusimame tupate kumpokea bi harusi wetu mteule. Wapi vigelegele makofi kwa heshima ya harusi mtarajiwa? Aha. Naomba nisikie mkishangilia, piga makofi na vigelegele kwa ajili yake. Aha. Piga makofi mengi na vigelegele kwake bi harusi mteule. Aha. Oh. Wakina mama vigelegele sijavisikia. Shikilia pale studio. Naomba tumshangilie bi harusi mteule, makofi mengi na vigelegele kwake. Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, niombe sasa nimwite mama ubatizo wa bi harusi wetu mtarajiwa, mama wa kiroho aje aweze kuongoza sala, aje aweze kuifungua rasmi sherehe ya binti yake kwa sala. Sina mlete mama huyu aje tuombe sasa. Makofi mengi na vigelegele kwake mama. Shikilia pale studio. Karibu mama.
Haleluya, haleluya! Piga kwanza makofi kwa Yesu, kwa heshima. Piga makofi ya juu, maana Yesu ametuweka mahali hapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
Wow.
Amina.
Kinyumbani unasema unakapa nguchu. Hiyo juu, hesabu mpaka tatu, moja, mbili, tatu, cheers. Makofi mengi na mengine kwao. Sijasikia. Piga makofi mengi na mengine kwa heshima ya bi harusi mteule. Asante sana. Keki nzuri kabisa. Basi bi harusi, kamata kisu kadiri ya maelekezo ya mtengenezaji wa keki, utanyanyua juu kisu hicho, unashusha taratibu, unakata. Anapokata nitaomba tumshangilie kwa nguvu kwa kupiga makofi na vigelegele vingi. Shusha taratibu, moja, mbili, tatu, anakata, makofi mengi na vigelegele kwake. Safi. Asante sana. Basi uweke kisu hicho chini. Baba na mama, simameni mpokeeni binti yenu.
Atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Aha. Wape makofi na vigelegele kwa wazazi na binti yao.
Twende, twende.
kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Aha, naomba mpatie ile ya pili ya kupeleka upande wa pili.
Nani apinge alichosema Mungu?
Twende upande wa pili namna hiyo.
Nani alaani alichobariki Mungu?
Someni wenzangu. Twende.
Hakuna awezaye kuzuia alichotenda Mungu.
Pokeeni kwa pamoja keki hiyo.
Na kama kuna pando lopandwa na mwovu, nang'oa pando la mwovu, nang'oa.
Safi sana.
We supposed to the party, oh.
Asante sana.
No time to check time. Everybody shake it, shake it. Oh yeah, mama, oh my sister, oh my baby, time to party, oh.
Haya, wapatie ndugu zako keki hiyo. Wapatie kwa pamoja. Makofi mengi na vigelegele kwa bi harusi na ndugu zake.
Oh yeah, mama, oh my sister, oh my baby, oh.
Twende.
Time to party, oh.
Piga makofi na vigelegele vya kutosha. Nyanyua juu kabisa kisu hicho. Shusha sasa, anakata. Piga makofi mengi na vigelegele kwake. Sawa sawa. Mwenyekiti wa kamati, pokea keki hiyo kwa niaba ya kamati nzima. Wapi makofi mengi na vigelegele kwake. Asante sana. Tuwashangilie kwa nguvu sana, tukiwapigia makofi na vigelegele vingi. Haya, lishareni sasa watoto wazuri. Wapi makofi na vigelegele vya kutosha kwa ajili yao. Safi sana. Kwa mara nyingine mnapeana big hug tena. Peaneni big hug namna hiyo. Safi kabisa. Wachaga vigelegele sivisikie.
Mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Kwa hiyo niliona niseme haya. Na bibi harusi leo ungekuwa Msukuma ningesema hopi wa Karabaga koli nato kwa Wasukuma mwangaruka mama. Lakini kwa sababu ni Mchaga, wacha niseme shimbo ni shafu. Lakini nataka niwashukuru ndugu zangu wazazi wa bwana harusi mtarajiwa, nyinyi ni watofauti mno. Hivi kuna saa nakaa hata nikimjua bwana harusi baadaye naweza nikampa hata ukuu wa wilaya. Lakini siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Niwashukuru mliokuja kunipongeza hapa. Mwenyezi Mungu awabariki mno. Lazima niwe mkweli. Lakini haiwezekani wageni waalikwa waje kunipongeza alafu wewe bibi harusi mwenye sherehe umekaa tu hapa. Haiwezekani, never. Lazima niseme ukweli.
Wapi makofi na vigelegele vya kutosha. Shike mkono dada yenu sasa mpate kumkabidhi namna ile tena sawa. Kabidhini sasa. Makofi mengi na vigelegele kwao. Pigeni vigelegele familia ya bwana harusi mtarajiwa. Makofi mengi na vigelegele kwa ajili yao. Namna ile, lete mbele huku sasa. Lete mbele huku, twende namna ile. Asante sana. Naomba tuwashangilie maharusi watarajiwa. Makofi mengi na vigelegele kwa ajili yao. Safi. Bila nitamuomba tu Eunice aweze kukutambulisha kwetu rasmi. Eunice, karibu mtambulishe mumeo mtarajiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumtambulisha mume wangu mtarajiwa, anaitwa Frank Alfred Nikodemo.
Sasa ngoja kwanza niseme nisiseme. Ukitaka kujua kijana mstaarabu muangalie anapotambulishwa na mkewe mtarajiwa. Jamaa wangu amesimama kama anaenda kupokea sakramenti. Piga makofi mengi na vigelegele kwa ajili yake. Ndio kasimama yani kikunjufu ile, unajua eh? Safi kabisa. Mpatie zawadi mume mtarajiwa. Tena studio pandisha nyimbo. Kazi kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Zawadi nimeamua kumchagulia ziko za aina mbili. Kuna rozari pamoja na kitabu cha sala, mwongozo wa rozari. Kingine ni msalaba mtakatifu utakaotuongoza na kutulinda katika nyumba yetu. Kupitia msalaba huu pamoja na rozari na kitabu vitatuongoza katika sala na katika maisha yetu. Zawadi nyingine ni wallet. Hii wallet ni ishara kwamba tunaenda kuanza maisha upya. Kwa hiyo hii wallet inatakiwa muda wote iwe na hela kwa ajili ya maisha yetu.
Wape makofi mengi na vigelegele kwa ajili yake. Ngoja kwanza bwana harusi, mfungue wallet kwanza, hebu lete wallet hiyo. Umeambiwa inatakiwa iwe na hela, hebu angalia ina kianzio. Kipo. Hebu tie 10,000 humo basi kama kianzio. Si ndio? Na nyinyi familia ya bwana harusi John utie 10,000. Maana mke ameshasema John. Hebu John mtie kule angalau kuwe na nani kianzio. Sasa sisi walete wazee hawa. Wakina baba upande wa bwana harusi John, ili kijana aanze namna hiyo kwenye wallet kuwe na chochote. Twende. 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 Kina baba mpo wapi upande huu? Twende. Ili hiyo wallet iwe na chochote, mzee ananyanyuka kule. Twende. Twende. Shangazi naye ananyanyuka. Familia ya bwana harusi piga vigelegele vingi. Twende. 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 Aha. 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 Safi sana. Asante sana. Wapi dadangu Felista na yeye kilo safi. Moja moja kwenye wallet ianze kuwa na kitu ile pale. Twende. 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 Asante sana dadangu Felista kwa kweli. Twende. Twende. Oh baby baba, I will show you love. Asante sana. Safi. Asante sana. Sasa bwana mkubwa, unaona wallet imetuna kidogo eh? Sasa iweke mfukoni sasa hiyo, maana zijaze hizo pesa hivyo, alafu ila ukijisikia kumpa MC 10,000 ruksa eh. Kwani ni dhambi? Usinifanyie hivyo, weka mfukoni blaza hiyo hapo sawa kabisa. Sawa sawa. Sasa niwapeleke kwenye meza ya chakula. Mshike mkono mkeo mtarajiwa, twende kwenye meza ya chakula, sisi niwapeleke waharusi watarajiwa.